Haya, ningependa kumpigia Kevin ama Kevo ili tuweze kusikia mambo yake pale na tuone vile tutamsaidia asubuhi ya leo. Nashangaa kwa nini sijasikia sauti.
No card number has been entered. Please enter your complete PIN number.
Okay. Ili tuweze kumpata Kevin kutoka Chwele ambaye angependa kupatanishwa, sijui ni mke wake ama mpenzi, kwa sababu hajaandika waziwazi.
Hello.
Kevin, habari gani?
Vizuri sana Gidi.
Nimeona ujumbe wako hapo unasema mke wako alienda mazishi eh?
Yes, nilikuwa naenda akasema anaenda mashishi Kakamega kwao. Na kupitia hapo sijaona akisema anarudi. Nilikuwa namtumia fare anakula tu hawezi kuja. Sasa nilikuwa nashangaa ni kwa nini?
Wewe pia umekula fea kama yule wa jana.
Amekula fare bwana karibu mara tatu hivi hakuji. Sasa nilikuwa nashangaa kwa nini hakuji na ananiambia atakuwa na mimba. Sasa nashangaa ako na mimba na nimwambia akuja hakuji.
Ulikuwa umemwoa? Usiniambie tu uko sure ndugu yangu?
Nilikuwa nimemuoa. Tukaishi na yeye, lakini sasa hiyo wakati yenye matanga ilipatikana akaendanga kwao. Ya sasa venye alienda mimi nikamwambia sasa fanya urudi, akafanya akasema sawa basi narudi.
Unajua kwa nini nimekuuliza kama ulikuwa umemuoa eh?
Yeah.
Kwa sababu kawaida wasichana wakiona hujaenda kwao kujitambulisha, huwa wanatafuta njia ya kuenda kwao ili umfuate. Kwa hivyo nimekuuliza, ulikuwa umemuoa rasmi? Ulikuwa umelipa mahari? Ulikuwa umeenda kwao?
Hapana. Sikuwa nimeenda kwao, sikuwa nimeshuka kwao, lakini ndio sasa nilikuwa napanga
No. Kevin, wacha kunipeleka kombo kombo ndugu yangu.
Yes.
Eh?
Yes.
You are in front of a court of Radio Jambo. Hapa ni mahakamani ndugu yangu. Kwa hivyo huwezi danganya.
Yes.
Nimekuuliza vizuri uko umemuoa, unasema ndio ipite mbio mbio. Nimekuuliza tena sasa ndio unasema eh.
Sasa unaona Gidi, hawezi watu na unapeleka mali hapo na hapo. Si ndio tulikuwa napanga ndio sasa nijua zenye napeleka.
Kwa hivyo hauko umemuoa, ilikuwa ni come we stay, mkipanga panga muoane rasmi, si ndio?
Lakini sisi ndio naishi na yeye.
Sasa kuishi na mtu inamaanisha umemuoa?
Sawa Gidi.
Eh? Kuishi na mtu inamaanisha umemuoa?
Sasa tukiti tulikuwa tumeelewana, sasa ndio nilikuwa napanga kwenda kwao tuone venye inakuwa.
Hiyo kuelewana, hiyo ni kuelewana tu kuishi, lakini hujamuoa rasmi. Unajua kuoana kuna utaratibu fulani. Uko na certificate ya kuonesha mmeoana?
Hapana.
Alafu hii hamko mmeoana.
Yes.
Na nilijua hii Kevin itanisumbua sana.
Yes, sir.
Nyinyi Kevin.
Okay, sasa hapo nimekuelewa Gidi.
Kwa hivyo swali lingine tena.
Yes.
Umeandika hapa ni mama yake alikuwa ameaga.
Yes.
Yaani mke wako ameenda kuhamasisha mama yake. Wewe mwenyewe haukuchukua hata nafasi ya kwenda hiyo mazishi.
Sasa kitu unajua hakuna venye kikwetu hauwezi enda kwa mashishi mpaka venye lazima tu ugharamike kwa sababu chai enda huko si kweli inafaa nini inafaa niende kwa mashishi.
Huyu ni mtu ambaye unamtaja kama mke wako.
Yes.
Mama yake amemzaa, ameaga. Wewe unajitetea eti hakuna vile ungeenda kwa sababu ya
Mila.
Hawako wananijua Gidi, hata ningeenda hakuna mwenye alikuwa ananijua. Ni vile tu mwenyewe yeye tu peke yake ndiye alikuwa ananijua. Kwa hatuko tumejuana vizuri, lakini tulikuwa tunaongea nao kwa simu.
Alafu hapo awali nikikuuliza kama ulikuwa umejitambulisha, umemuoa rasmi, unasema ulikuwa mmeoana. Sasa unaona vile unajikanganya ndugu yangu.
Sasa si ndio nilikuwa unajua kumuoa rasmi Gidi, penye umesema ati kulipa mahali, ya mahali ukweli sijalipa.
Na kujitambulisha?
Kujitambulisha kwa ndugu zake na sista zake niliongeaga tu nao kwa simu, lakini chaenda kwao wakaniona.
Hey. Hey. Kwa hivyo ulijitambulisha kidigital, kidijitali,
Yes, ndio sasa nilikuwa napanga panga hapo ndio niende.
digital introduction.
Nilikuwa napanga panga niende Gidi.
Okay, kwa hivyo vile umekuwa ukiongea naye anasema nini yeye mwenyewe? Anasema nini?
Nilikuwa nikiongea na yeye.
Akasema oh, sijui ameenda Nairobi, sijui ati amerudi. Sasa nashangaa sasa ati amerudi ako nyumbani. Sasa nilikuwa nataka nijue anaweza rudi namna gani, kwa sababu ananiambia ako na mimba. Hata juzi akanipigia simu akaniambia sasa ati jina ya mtoto tuweke nani na hajajifungua.
Na hiyo mimba unajua unaamini ni yako?
Ninaamini kwa sababu alipoenda nilimwambia.
Alienda lini?
Alienda mwezi wa 8 last year.
Mwezi wa 8 last year.
Yes.
Na hajajifungua.
Yes, sasa ndio ilikuwa inafaa ajifungua mwezi wa 4. Ikianza anza hii.
Hii mwezi wa 8 unajua najaribu kupiga hesabu.
Ni April, atajifungua April.
Wewe kwani uko sure unajua kama atajifungua?
Nimeshapiga hesabu kama alimpachika mimba mwezi wa 8 atajifungua April.
Umepiga tu.
Hiyo ndio ilikuwa 9 months.
How sure are you?
Niko sure.
Ehe.
Niko sure ilikuwa tarehe 7 tarehe 8 hapo Gidi.
Hey. We Kevin, mambo ya mimba, wewe kama mwanamume usiwahi ongelea tu uko sure tafadhali.
Yes.
Mwanamume nyamaza, mtoto azaliwe uone kama anafanana na babu yako, sawa?
Sawa, Gidi.
Usiwahi sema wewe mwanamume tu uko sure. Hey, hatunasema niko sure ni yangu. Wewe ngojea mtoto azaliwe.
Yes. Au sio?
Ukiona kisogo inafanana na babu, hapo na useme.
Sawa.
Kwa hivyo wewe tulia, mtoto azaliwe. Eh?
Sawa, nimetulia.
Especially kama mlikosana. Kama mlikuwa mnaishi pamoja, mko pamoja, unaweza sema kwamba kuna 70 or 80% possibility.
Possibility. Yes.
Eh? Lakini kama mlikuwa mmeachana, usiwahi kusema ati tarehe 7, ati nakumbuka ilikuwa tarehe 7. Tarehe 7 ulifanya nini?
Kitu sasa hiyo bwana.
Okay.
Nakumbuka yani ilikuwa ya mwezi sasa.
Hiyo mwezi ndo nafikiria mambo ilifanyika.
Yes.
Haya, kwa hivyo wacha tumtafute mke wako, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa.
Hata ingawa sidhani kama mlikuwa mmeoana. Hii ilikuwa tu ni urafiki, lakini wacha tujaribu tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Sawa Gidi.
Haya, shikilia hapo kidogo. Basi tunaendelea na mbele na patanisho, ambapo ningependa kumpigia Vivian ili tusikie Vivian
Please enter your complete PIN number.
anasemaje. Kumbuka Vivian tayari ametueleza nani, Kevin tayari ametueleza kwamba walikuwa pamoja na anashuku kwamba huenda ni mjamzito, na Vivian alikuwa ameenda mazishi ya mama, hadi wa leo hajaweza kurejea. Anasema jamaa anasema akimtumia fare hajaweza kurejea nyumbani. Kwa hivyo angependa kujua msimamo wake uko wapi. Kama
The person you have called is not reachable.
okay.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Ghost, wewe unajua ya mambo hiyo ni network.
Network.
Uko sure?
Reachable.
Unreachable hiyo net. Acha niongee na Kevin. Kevin, tunajaribu kupata Vivian lakini inatuambia ni kama kuna nisije ni shida ya network kama amezima simu kwa sababu inasema unreachable.
Yes. Unaweza jaribu namba ingine Gidi.
Sasa namba nyingine unajua huwezi kutupatia hewani. Hiyo ungeandika kwa hiyo message.
Oh. Nitume.
Hata ukituma itachukua muda sana ndugu yangu bana.
Hapana, hapana Gidi kidogo.
Ungeandika hapo wakati ulikuwa unaandika. Sasa hata ukituma kabla producer aipate, unajua messages huwa nyingi sana hapa. Kabla aipate, kabla turudi hewa. Unajua radio si kama vile tunaongea na wewe sasa hivi. Nikirudi tu hivi kuna matangazo na dakika zimebaki kidogo sana ndugu yangu. So wakati unaandika message ungeandika hata hiyo namba nyingine.
Sasa unajua sana sana natumianga hii nini sote. Sasa nilikuwa nasema Safaricom labda ndio inaweza patikana haraka. Yes.
Ungeandika namba zote mbili. Huenda labda hata amezima simu kwa sababu hatuko sure kama ni mambo ya network. Kwa hivyo hebu acha nijaribu mara nyingine tena, eh?
Sawa.
Haya, shikilia kidogo tu. Nijaribu mara nyingine.
Please enter your complete PIN number.
Jaribu tena kumpata Vivian. Ikiwa tutamkosa itabidi tuzungumzie swala lingine.
Yeah, hii ni network.
The person you have called is not reachable.
Haya, not reachable. Kwa hivyo ni shida ya network, itabidi tukubali. Kevin, hii kesi yako tutashughulikia siku nyingine.
Yes.
Kwa sasa hatuwezi endelea nayo kwa sababu huyu mwanadada hapatikani.
Yes.
Huende kawa labda ni shida ya network, eh?
Okay, ni sawa.
Ama pia labda simu amezima.
Okay, sawa.
Na ikiwa ungependa labda kumwambia nini maneno ya mwisho, ni nini ungependa kumwambia labda nakusikiza?
Sasa mimi ningemwambia
Mm.
Vivian aniambie tu kweli kama anakuja ama akuji, na nijue venye nafanya, kwa sababu mi nilikuwa natarajia kama anakuja tuendelee na maisha, na mimi bado nilikuwa namhitaji.
Mm. Mm-hmm.
Sasa nilikuwa nasema kama ananisikiza akuja tu nyumbani na tuendelee na maisha.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Haya, asante sana na pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia, eh?
Yeah.
Na nakutakia kila la heri.
Yeah, nani.
Haya, asante sana. Hiyo imegonga mwamba. Vivian hapatikani kwa simu, kwa hivyo itabidi tukubali na tuweze kuangazia masuala mengine. Ikiwa ungependa labda kuzungumzia hiyo habari, waweza kuzungumzia, lakini nina mjadala fulani ambao ningependa kuzungumzia ambayo inaambatana na mambo ya ndoa na mambo ya wawili kwenye ndoa pale. Unakumbuka hii video ya juzi ambayo tumetoka hata kuizungumzia, Bwana Mlei?
Yes.
Hii video ya huyu jamaa ambaye alikuwa analazimisha kondoo kuingia kwa bute.
Mm-hmm. Kwa boot. Mm.
Alafu baada ya dakika kidogo mke wake akakuja kumsaidia na kufungua ile buta, ikashindikana.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Ile video ilikatika kabla iweze tuweze kujua kama yule mbuzi hatimaye walimuingiza ndani ya gari ama vipi.
Mm.
Swala ambalo ningependa kuzungumzia kwa sababu nimeona mjadala ilikuwa wengi walikuwa wanatoa hisia zao kuhusu hawa wawili, kwa sababu inaonekana ni bibi na bwana.
Yes.
Wengine hata wamethibitisha ni wife and husband.
And mm-hmm.
Swala ambalo nilikuwa nakuuliza, no, nataka kuuliza hivi. Je, mke mzuri ni yule ambaye anasimama na wewe ama anasimama na bwanake kwa wakati wowote, iwe ni wakati wa furaha, iwe ni wakati wa huzuni, hata wakati wa wizi? Kwa sababu ile ilionekana ni kama yule mke is a very loyal wife, kwa sababu
Hey. Yes.
hakuuliza hata bwanake huyu kondoo umetoa wapi, eh? Yeye alikuja akasaidia bwanake vizuri kufungua boot ili wafanye nini? Wamuingize kondoo kwa ile gari. Kwa hivyo kuna watu wanasema that's a very loyal wife. Ni mke ambaye anaheshimu bwanake, ni mke ambaye yuko tayari kufa na bwanake, ni mtu ambaye yuko karibu na bwanake. Ama kwa upande mwingine pia wengi wanajiuliza, mke mzuri anafaa kuwa ni mke ambaye anakukosoa akiona kwamba labda unaenda kufanya jambo fulani mbaya, anakuambia mzee, hapa nayo mimi nakataa, wewe kama bwanangu, huyu kondoo ametolewa wapi? Kwa mali labda imeibiwa, kwa ni mali ya mtu, wachana nayo, rudisha huko, ingia kwa gari twende. Huyo ndio mke mzuri. Ama mke mzuri ni yule anasema bwana, tumeuma kakitu, twende nayo, twende nayo. Kwa hivyo ningependa tuzungumzie mjadala tuweze kujiuliza, mke mzuri ni mke aina gani?
Yes.
Ni yule ambaye anafunika hata mabaya yako, hata kama anaona kwamba unafanya jambo mbaya, lakini anakufunikia, anakusaidia, labda hata ni mali ya wizi, lakini asemi, anakufa naye. Is that the loyal wife? Ama ni yule ambaye anakukosoa, anasema a hapana, wachana huyu kondoo, huyu ni wa kuibiwa na mambo kama hayo. What your take? Ningependa wanajambo waweze kuzungumzia mjadala.